Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha nje cha miaka 3 mshtakiwa namba 2 Zilhija Charema mwenye umri wa miaka 63 katika kesi ya jinai namba 117 ya kugushi nyaraka za serikali kwa ajili ya kujipatia eneo la zaidi ya ekari 1000 katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Inadaiwa miaka 30 iliyopita nyuma mshtakiwa huyu namba 2 alishirikiana na mshtakiwa namba 1 katika kesi hii anayefahamika kwa jina la Haibu Dude na kugushi nyaraka za serikali kwa ajili ya kujipatia eneo hilo. Akisoma hukumu hiyo leo Julai 25 mwaka 2023, hakimu aliyesikiliza shauri hili Regina Oye amesema migogoro ya ardhi ni moja ya matukio hatarishi katika jamii kwa kuwa huweka uhasama wa kudumu baina ya watu wanaogombania ardhi hiyo pamoja na umwagaji wa damu. Hivyo, kwa kuzingatia ushahidi uliotolewa hapa mahakamani, mahakama imebaini bila shaka mshtakiwa namba 2 katika kesi hii Bwana Zilhija amefanya kitendo hicho cha kugushi nyaraka za serikali kwa ajili ya kujipatia eneo hilo. Hata hivyo, hakimu Regina amesema kwamba kwa mujibu wa kesi hii mshtakiwa anapaswa kuhukumiwa kifungo cha miaka 7 jela, lakini kutokana na umri wake pamoja na afya yake, mahakama imemhukumu kutoa huduma za kijamii chini ya usimamizi wa afisa wa huduma za kijamii mkoani Arusha, na pia ripoti ya utoaji wa huduma hiyo inapaswa kuwasilishwa mahakamani hapa kila siku na kila wiki. Walioshinda kesi hii ni watoto wa mzee Abdullahi Warsama ambaye tayari mzee huyo ameshaiaga dunia, na hapa wanaelezea namna nzima ya kesi ilivyokuwa hapa mahakamani na chanzo chake na ufafanuzi kwa mapana zaidi.
Naitwa Fahad Warsama. Ndugu Heibe ni alizaliwa Tanzania, lakini baadaye aliondoka akiwa mdogo, alisafiri kwenda ng'ambo na kupata uraia wa kule, akawa na passport ya Marekani. Kwa hiyo alikuja juzi juzi. Mimi binafsi nimemuona juzi juzi baada ya wazazi kufariki, ndio yeye alipokuja Tanzania. Hamna undugu wote? Tunaye undugu. Ndugu Heibe ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo. Ya, ni ndugu yetu wa karibu kabisa, lakini kikulacho kingoni mwako. Bwana Heibe alituweza kutupeleka mahakamani, akaweza kwenda kufungua shauri mahakamani kwamba akidai nusu share ya shamba ambalo liko Monduli. Sasa alikuwa anataka shamba, kujipatia shamba kwa njia ya udanganyifu. Kesi ikasikilizwa, mashahidi wote. Sasa leo ilikuwa ni tarehe 25, leo ndo ilikuwa hukumu inasomwa. Hukumu imesomwa, imekutikana ni forgery, mahakama imethibitisha. Tunashukuru sana mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakimu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamshukuru, tumepata haki yetu. Ila wahalifu bado wako nje, lakini forgery imekuwa proved. Lakini tunashukuru pia hapo tulipofika mahakama imeweza kutufanyia haki. Kwa hiyo leo tumeamini kwamba Tanzania pia haki inapatikana, sio inaweza ikachelewa, lakini mwisho wa siku haki inakuja inapatikana. Kwa hiyo wamehukumiwa, wamepatikana na hatia.
Naitwa Hassan Ali Warsama, shamba la babangu liko Makuyuni Simangori. Hii kesi imeendelea muda wa miaka 3, lakini nashangaa pia kutoka nje huku wajamaa bado wanatuapia sisi kwamba watatupelekesha, yani hawajaridhika na kusamehewa kukaa nje. Yani hiyo imekuwa ni ajabu sana. Badala washukuru Mungu hawajaenda jela kwa criminal case zote hiyo ambayo wamefanya. Nimeshangaa sana kuja nje na kuona tunatishiwa tena bado. Inaonekana hawa ni magangari. Hiyo tukiachia tu serikali ijue hapa hamna uhalifu. Tunashukuru mahakama Tanzania imetoa haki na hakimu. Tunamshukuru rais wetu ameweka sawa kila kitu, kila mmoja anapata haki yake, na kuna fidia yangu ambayo ya TANESCO ilikuwa imezuiliwa. Nashukuru nitaenda kupata kwa sababu tumeshinda hii kesi. Lakini kama watakuwa wanatufuatilia fuatilia tena bado pamoja na kushindwa na kesi, basi tutachukua hatua nyingine tena kiserikali.
Hata hivyo, katika kesi hii mahakama haikumkuta na hatia mtuhumiwa namba 1 Haibu Dude na kumwachia huru. Mimi ni Apolo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni Daily News. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.